He bwana, moto unaendelea kuungua, aibu utaona wewe, ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. By the way, Argentina wameweza kumzibua, kumchafua, kumtakatisha, kumfurumusha Switzerland kwa mabao 3-1. Mabao ya Argentina yameweza kufungwa na Mac Allister, lakini pia bao la pili likifungwa na Julian Alvarez, lakini bao la tatu likifungwa na Martinez. By the way, game ilikuwa noma sana. Dakika 90 za kwanza zilikuwa noma sana. Argentina walitawaliwa kwa kiasi kikubwa sana na kuna namna kabisa Switzerland walijua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakai approach game na wakajua namna ya kuicheza, lakini kwenye dakika zile 120 Argentina wakafufuka, wakazinduka, wakasema kabisa bwana, sisi ndo mabingwa watetezi, Messi yupo uwanjani, haiwezekani kijana wetu akaishia kwenye hatua hii, inabidi tuendelee kusonga mbele na tuonyeshe kwamba sisi ndio mabingwa watetezi. Bao la Julian Alvarez kudadadeki, bonge moja la bao, kevu fulani vinoma, ndizi unasemaga ndizi au nusu mwezi hivi, bonge moja la bao. Lakini bao la mwisho kabisa ambalo lilikatisha na kutoa kabisa ile matumaini ya Switzerland kuelekea hatua ya nusu fainali likafungwa na Lautaro Martinez, mfungaji wa ligi kuu ya Italia pale. Jamaa noma sana. By the way, game ndio imeenda hivyo leo. Gote hajaweza kufunga bao lolote na ndio mchezo wake ambao umeweza kumalizika pasina kufunga, lakini kikubwa wameweza kutinga tu ya nusu fainali na utakuja kukutana na England. Sasa hapo kwa England kuna shughuli kweli kweli, ukitazama namna ambavyo England wamekuwa kwenye kiwango bora, Jude Bellingham kuna namna dogo naye pia amekuwa mchafu sana kwenye mechi za kombe la dunia, lakini pia ukimtazama mtu Harry Kane kuna namna mambo yamekuwa ni mengi sana. Harry Kane anakuambia mimi si wani Golden Boot, mimi nautaka tu ubingwa wa kombe la dunia. Jamaa sijui itakuwaje, lakini tujue tu kwamba Argentina wametinga tu ya nusu fainali baada ya kuweza kuizibua Switzerland kwa mabao 3-1. Dakika za nguvu, dakika za moto, lakini ndo hivyo mambo yamekuwa hayo. Minute official PMTZ_, drop comment yako hapo. Vipi Argentina wanapaswa kuweza kuchukua au watachukua kombe kwa msimu ama ni gani? Niambie hapo.